Kwa hiyo kwa wengine labda inaweza ikawa sebule, lakini kwake yeye ni darasa kwa kipindi cha masomo.
When you're talking about whole number, the same as you can say.
Kila mzazi ana matumaini na mtoto akisoma, si ndio? Kwamba kuna wengine labda wana matumaini mtoto wake atakuwa daktari, atakuwa jeshi, lakini tuna matumaini makubwa na Ally kutokana na hali yake ilivyo. Anatamani kuwa daktari, sawa, anaweza akawa daktari, lakini pengine ashindwe kutibu watu, lakini anaweza akawa daktari akafundisha watu. Kwa hiyo tayari hapo ni matumaini, na tumeona kupitia Ally kwamba ameonyesha upeo mkubwa wa kwamba anaweza. Tunaona matokeo yake anapofanya mitihani, anafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini pia kuna watoto wengine kama Ally na wazazi pia na wao wana matumaini kwa watoto wao. Pia inaondosha utegemezi. Ally alikuwa anatembea baada ya ile kuumwa mwanzo, lakini aliacha kutembea, akatobolewa tena, kwa hiyo kuna muda sauti ilikuwa haitoki. Lakini pia tungekuwa labda hatukumsomesha, angekuwa hajui kuandika, pia mawasiliano angekata. Kwa hiyo muda ule wakati sauti haitoki tulikuwa tunatumia kwa kuandika, tunawasiliana. Je, angekuwa hakupata elimu hiyo, pia hata kwake matumaini angekatika. Kwa hiyo hata hayo pia ni matumaini. Ally hawezi kwenda shule kutokana na afya yake. Vifaa vingi vya tiba havipatikani kwa sababu hakuna huo uelewa, kwamba hapo mwanzo hakuwa, manake hatukuwa na ule uelewa mkubwa kuhusiana na magonjwa adimu nchini Tanzania. Kwa hiyo kupitia Ally, magonjwa aliokuwa nayo, vipimo tuliokuwa tukipima kila sehemu vikipelekwa, tukaja kujua kwamba kuna magonjwa adimu, wenzetu wanafanya awareness, ili kwa ajili ya kujumuishwa katika sera za nchi zao.
Ukiona ameshindwa kufanya kazi kutokana na condition yake, ni kwamba sometimes labda atajisikia vibaya, kichefuchefu, kichwa kuuma, lakini au ICU unakuta kuna wakati mwingine tuna spend even 2 months au 1 month anakuwa labda yuko ICU. Kwa hiyo unajikuta anamisi vipindi vingi, lakini Mungu ni mwema. Ally anapenda masomo ya sayansi. Nadhani yeye mwenyewe anajua kwamba anataka awe nani baadaye. Alishatoa hilo kwamba anapenda awe daktari, si ndio? Alisema anataka awe daktari, kwa hiyo huwa anapenda sana masomo ya sayansi na yuko vizuri.
Ugumu katika kusoma kwa sababu utakuta ni muda mrefu, ni sio mtu ambaye atakaa muda mrefu katika position moja. Labda kuna muda sasa atakuwa amekaa anaandika, lakini kutokana na viungo vyake haviko active muda wote, kwamba anaweza akatumia kiungo kimoja active muda wote, kwa hiyo utakuta kuna muda anakuwa anachoka. Kwa hiyo akichoka inabidi umtafutie position nyingine ambayo itamsaidia sasa aweze kuja kuwa comfortable tena kwa ajili ya kuendelea kusoma. Kingine pia anaweza wakati katikati ya kusoma anaweza akachoka. Na akichoka kuna muda mwingine utakuta anaumwa na kichwa, kwa anashindwa kuendelea na kusoma.
Mkono Ali! Hapa, hapa, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. This is Ally Kimara, Master AK.